Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Islam na hali msoko wa Islam, na wasalimu kwa jina la Allah, kwa jina la Salam. Lakini pili, tuendelee tena masomo mazuri kabisa ya elimu ya mitishamba na dua na visomo mbalimbali. Ila leo hapa tunakuja na somo hili kutokana na Surati Yasin. Sura yetu Surati Yasin ni hii, umeiona vizuri hii. Hii ni Surati Yasin, moyo wa Qur'an. Surati Yasin ambayo ni moyo wa Qur'an. Somo lililopita kwa nyuma tulielezea hii aya ambayo ni aya 9, ambayo waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun, au waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Kwa tulielezea somo hili katika somo lililopita, na leo tumekuja hapa kuelezea miongoni mwa faida za hii surati Yasin pindi pale mtu anapotaka kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia hii surati Yasin, akawa mwenye kusoma ikawa ni dua kwake kwa ajili ya kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili amkidhie haja zake. Ndugu zangu, katika surati Yasin hii tumezungumza kwa nyuma, kuna baadhi ya mashaikh zetu wametufundisha dua nyingi sana kutokana na hii surati Yasin. Sasa kuna baadhi ya watu wengine wanasema ni sahihi, wengine sio sahihi. Mfano kuna Yasin Bahari, kuna kisomo kinaitwa Yasin Bahari, watu wanakisoma sawa. Kuhusiana na usahihi sio sahihi, tafuteni mashekhe. Lakini nipo hapa kwa lengo moja tu, kuelekeza namna ya kuisoma surati Yasin katika namna iliyokuwa nzuri, iliyokuwa fasaha. Napokuambia unapokuwa na shida ukachukua surati Yasin, umekaa tu unasoma mara 11, mara 41, mara 70, mara 100, huku unamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haja zako. Sidhani kama itakuwa ni shida, sidhani kama itakuwa ni tatizo, sidhani kama mpaka ulete ushahidi. Naam, alhamdulillah. Kwa hapo itakuwa haina shida yoyote. Sasa kuna baadhi ya mashekhe zetu wametufundisha Yasinul Mubin, Yasinul Mubin, yani mubin zinazopatikana katika surati Yasin. Kuna baadhi ya watu wanasoma dua kupitia hii Yasinul Mubin, sawa. Dua hii inasoma vipi? Inasoma katika utaratibu huu unaokuelekeza hapa kuhusiana na hii Yasinul Mubin. Kwa maana kwamba katika surati Yasin kuna sehemu saba, ambazo linatokea neno mubin, yani mwisho inaishia na mubinu. Sasa kuna baadhi ya mashekhe zetu wametufundisha kwamba unapotaka kusoma dua, mfano usiku wa manane umeamka ukaanza surati Yasin, ukasoma kwa utaratibu huu, basi insha Allah itakurahisisha zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akujibu dua yako kwa haraka zaidi kupitia hii mubin, kupitia surati Yasin. Lakini halikadhalika kama huwezi kusoma surati Yasin au Yasin Mubin huiwezi, basi soma surati Yasin yenyewe nyakati za usiku na kadhalika. Ila kisomo cha Yasin Mubin wengi katika watu husoma hivi, sawa. Kwanza, jambo la kwanza huzingatia vile vitu ambavyo tumevizungumza huko nyuma, kwamba kabla ya kusoma dua unatakiwa kwanza uwe msafi wa mavazi na msafi wa moyo vile vile. Usiwe mtu ambaye una mipombe yako na kaa chini ya mipombe unasoma dua, haitakiwi. Labda mjasho mijasho unanuka, haitakiwi. Kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, toka kwanza kafanye kustanji vizuri, oga vizuri, jisafishe vizuri, vaa nguo kwa safi, shika udhu, afukaa chini usome dua. Na hizi dua za kusoma zina mida yake ya kusoma dua, sawa eh? Na kila muda una ubora wake tofauti tofauti. Wenye kusoma dua, mfano siku ya juzi Ijumaa, alafu mtu huyu akasoma dua leo Jumatatu, sawa eh? Au leo Jumapili, kwa ni vitu viwili tofauti hapo. Sisi tumeelewana vizuri hapo. Kwa nini? Kwa sababu yaumul Jumua kuna saa ambayo ukiomba dua, dua yako hairudishi bure, utajibiwa tu hiyo dua, sawa eh? Ndio maana watu wengi tunapenda sana kusoma dua siku ya Ijumaa, kwa sababu tuitafute ile saa. Inawezekana ukakaa muda wa Ijumaa ukasoma dua yako, kumbe ndio ndani ya ule muda ambao Mtume akautabiri. Utashangaa dua yako imejibiwa, mahitaji yako yote yashafanikiwa. Kwa hiyo Yasin Mubin watu wanapata kwanza kusoma, kuna kwanza wanaanza na istighfari. Baada ya kuosha kwa tohara, umetia udhu wako, umekaa sema mswala, unaruhusiwa kuswali rakaa mbili za haja.
Kwa maana mpaka unakaa chini unasoma dua yako hii, basi tayari una shida zako. Kwa hiyo swali kwanza sunnatul haja katika hali ya kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumaliza sunnatul haja, ushamaliza dua yako vizuri, swala yako vizuri, sunnatul haja, kaa chini, anza na istighfari, astaghfirullah, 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 walau mara 100. Maana istighfari ni kitu gani? Tunamkosea Mwenyezi Mungu kila siku, asubuhi, mchana, usiku. Tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana simkosee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kikubwa, lakini kwa kidogo kana mkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu huwa anapenda sana kuomba msamaha. Kwa hiyo ikiwa unapotaka kusoma dua, jambo la kwanza, ufunguo wa dua, anza na istighfari. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sidhani ni ngumu hiyo. Ukisema na karibu unasema mara 100, sio ngumu. Mfano, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kwa hapa niliposoma sasa hivi kwa muda huu mchache tu nimesoma zaidi ya 10. Nadhani ukisema ukae usome astaghfirullah mara 100 hata dakika 4 hazizidi, ushaimaliza. Sawa? Baada ya kuleta istighfari, kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, basi kinachotakiwa baada ya hapo mdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa adhkari yoyote ambayo kwako itakuwa nyepesi kwako, mara 100 pia. Kwa adhkari hii unaweza kusema tu la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Au wengine hupendelea kusoma hivi la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Mashallah, adhkari tamu jamani, nitanisamehe nenda muda mrefu kidogo. Lakini hii la ilaha illa Allah unaweza kaisoma kwa namna nyingine. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Maadam unapoisoma herufi zitoke, la ionekane, ilaha isikike, illa ionekane, Allah itokee. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Umeelewa vizuri hapo eh? Utamu wa la ilaha illa Allah ukiwa unakaa unasoma namna hiyo kwa hizi nilizotaja hapa, mtaona wenyewe jinsi tunavyosoma. Lakini kingine inapendeza zaidi muda unasoma hizi adhkari, basi uwe katika ile utulivu na sio sauti kubwa sana, taratibu tu kama nilivyozungumza hapa, ni simple tu nimesoma hapa kiutaratibu mzuri kabisa. Kumbukeni, ataanni min Allahi wal ajalatu min ash-shaytani. Ukisoma kwa taratibu taratibu na upolepole, hii inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukaenda katika hali ambayo ya haraka haraka na kupia, inatokana na sheitani. Mfano mtu anakaa la ilaha illallah, la ilaha illallah, hapana, haitaki kuwa hivyo. Unatakiwa usome kwa utulivu na adabu iliyotukuka. Sawa? Kwa hiyo miongoni mwa adhkari ni kama hiyo la ilaha illallah. Lakini pili, unaweza kuchukua adhkari nyingine, la hawla wala quwwata illa billah, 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 la hawla wala quwwata illa billah. Sawa eh? Kwa hii unaweza kaika hivyo, lakini wengine upendelea kuongeza tu la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, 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 la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Unaweza kama pia ukawa unaisoma hiyo mara 1000, mara 100. La hasha, basi vuta uradi wa Nabii Yunusi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Unaweza kuvuta uradi huo pia, simeelewa? Mfano pia kama hiyo pia unaona ni nzito au ni ngumu, endelea kusoma tu, simeelewa? Zipo nyingi sana uradi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, uradi huo usome. Unaweza kusema tu bismillahi bismillahi bismillahi, uradi huo, sawa. Bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, uradi huo. Lakini sio unaweza kusema tu ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, uradi huo. Na uradi nyingine zipo nyingi sana katika uradi. Kwa hiyo unapomaliza, unapoanza kuleta istighfari kisha ukasema la ilaha illa Allah, au unaweza ukachanganya la haula la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, au ukasema yoyote katika hizi zilizosema hizi, kisha unasoma kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumswalia kwake kupo kwa aina nyingi, kupo kwa aina nyingi, kupo kwa aina urefu, lakini kwa ufupi ipo ile swala ya nabii ambayo tunamswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema tu Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammadin ya rabbi salli alayhi wasallim. Inatosha hiyo, sawa eh? Kwa hiyo utamswalia Mtume. Baada ya kumaliza kumswalia Mtume mara 100, kisha baada ya hapo utapaswa uanze kusoma dua yako hii. Na hii dua unapotaka kuisoma, jambo la kwanza ifungue kwa Suratul Fatiha kwa kusema tu Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina as-siratal mustaqim, Siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Utakapokuwa umeshamaliza hapo, utakufanya katika kusoma surati Yasin Mubin au dua ya Yasin Mubin, unatakiwa ufahamu kwanza hizi mubin zipo 7. Je, mubini hizo ni zipi na zipi? Mibini ya kwanza ni hii. Ukitoka katika aya ya kwanza hii ambayo ni kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim, tanzilal azizir rahim, litundhira qauman ma undhira Aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Utaisoma hii mpaka katika aya ya 12, ambayo aya ya 12 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hii ndio mubinu ya kwanza. Sasa utasoma, utapofika katika hii mubinu ya kwanza utatia nia yako, haja zako, kwamba ya Rabbi, nina shida kadha, shida kadha, shida kadha, shida kadha. Ee Mwenyezi Mungu, nakuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kisomo hichi, kupitia dua hii. Ya Rabbi, nakuomba kwa utukufu wako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nifungulie jambo langu kadha, jambo kadha, jambo kadha, niepushe na kadha na kadha na kadha, nisamehe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, nifanye wepesi kwa majambo yangu ya Allah, ya Rabbi nisaidie. Kisha baada ya hapo utapomaliza kutia nia zako, utaendelea tena mbele. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Utaendelea tena hii kuisoma mpaka pale ambapo utafika wama alaina illa albalaghul mubin. Hii ni mubini ya pili, umeiona vizuri eh? Unapokuwa umefika kwenye hii mubini ya pili, wama alaina illa albalaghul mubin, utatia nia yako tena nyingine hapa, ambaye Rabbi nakuomba na shida kadha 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 kadha, ee Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe madhambi yangu na shida kadha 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 kadha. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utapokuwa tayari ushamaliza kuomba ombi kwa ajili ya Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaendelea tena kusoma mpaka ufike mubini nyingine ya tatu. Mibini ya tatu ni hii unaikuta hapa, inni idhan la fi dhalalin mubin. Utasimama, utatia tena nia zako, sawa? Utatia nia yako kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, na shida yangu hii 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 hii, ee Mwenyezi Mungu nifungulie Mola wangu uliotukuka. Muombe Allah, mwelekee Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwelekee yeye tu basi, tia nia zako. Hii ni mubini ya tatu. Upande huu wote huu mubini hakuna. Mubini ya tano, ya nne utaikuta hapa, sawa eh? Katika aya ambayo hii aya ni aya ya 47, sawa eh? In antum illa fi dhalalin mubin. Aya hii ya 47 inakuta mubini ambayo mubini hii inakuwa mubini ambayo ni ya nne kutoka katika aya nambari 47. Baada ya hapo Yasin mubini nyingine utaipatia wapi? Utaipata katika aya ambayo ni ya 60. Mubini ya tano, hii ni mubini ambayo ni ya nne. Umeona hii mubini ambayo ni ya nne inapatikana katika aya ya 47. Unakuja katika aya ya 60 unakutana na aya ambayo yenye mubinu ambayo hii inakuwa ni mubinu ya tano kutoka katika aya ya 60, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza kwa kusema alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Hii inakuwa ni mubinu ambayo inakuwa ni ya tano. Mibinu ya sita utaikuta huko chini, ambayo hii ni aya ya 69 pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema Wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Hii hapa hii, sawa. Hii ni mubinu ambayo inakuwa ni ya sita. Utaisoma, utatia nia zako. Kumbuka kila kwenye mubin tia nia yako, sawa. Kisha baada ya hapo utakuja katika ubazo wa nyuma huku ukurasa wa mwisho wa surati Yasin, utakutana na mubin tena hapa katika aya ya 77 pale Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mubinu ya saba, inapatikana katika surati Yasin, lakini aya ya 77 pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Hii ni aya ya 77 kutoka katika surati Yasin, na hii ndiyo mubinu ya mwisho nambari 7. Utapofika hapa utasoma, kisha utatulia tuli, utaweka nia zako. Tia nia kuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe kile unachokihitaji. Utamaliza nia zako, utamalizia aya zilizobakia. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim. Utaisoma hii mpaka ufike mwisho, sawa, mpaka ufike mwisho. Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Hapa ndo mwisho wa surati Yasin. Utamaliza mwisho hapa, utaleta Al-Fatiha. Baada ya kuleta Al-Fatiha, utamswala tena Mtume matayassar, walau hata umswali Mtume mara 10 au 11. Kisha baada ya hapo utainua mikono juu, utamshukuru Allah kwa kusoma sura Al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho. Baada ya hapo utainua mikono yako hapo juu, utaomba dua ya kufunga. Dua ya kufunga utaomba dua ya kawaida ile, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha kama kitu cha kuomba utaomba. Kwa hiyo unatakiwa uisome hii dua katika aina hiyo. Hii ndiyo watu wengi huitumia kama Yasinul Mubin, yani Yasin ya Mubin 7. Wengine hutumia hivyo hii Yasinul Mubin kuisomea. Na sidhani kama ni ubaya kufanya hivi, kwa sababu ni mtu anakuwa anamtawakal Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini isitoshe hapa inakuwa ni baina yako wewe na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hichi ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama umekaa chini unaomba dua, basi ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sidhani hapa kama utakuwa kumeingia masuala ya shirki, na sidhani hapa kama itaingia masuala ya majini ama sheitani. Hakuna. Umekaa chini na kitabu cha Allah unasoma, ikifika sehemu ya kutuo unaomba, unatia nia zako unaomba. Sawa? Sehemu ya kituo unatia nia zako unaomba. Sidhani kama kuna ubaya. Ndugu zangu, tumwelekee Allah ukule kumwelekea. Kufanya hivi ni bora kuliko mtu ambaye anatoka na kwa mganga anavalishwa hirizi au anaambiwa akae na hirizi kwenye pochi maisha yake yote kuna hirizi. Kuna sahibu wangu mmoja siku moja kuja kunitembelea, alitoa pochi yake, kuna matarasimu kibao kwenye pochi. Yaani tarasimu kibao kazi kwenye pochi. Shida ni nini? Hii ya ulinzi, hii ya kuvuta pesa. Lakini maisha yake kila siku mweza kuna mimi vile vile. Basi kae kama pochi mairizi au la sengine au tarasimu kibao, basi au hata basikeli au gari au pikipiki hana. Asa ya nini kujitesa kote huko? Hali ya kuwa dua zipo, soma dua, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kama Allah atakukunjulia riziki, akupe riziki, atakupa. Somo lijalo tutaelezea namna gani ya kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dhati na kwa yaqini, ukitarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye mwenye kutoa utajiri, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye mwenye kunyima utajiri. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye mwenye kumpa mtu afya iliyokuwa njema, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye mwenye kumpa mtu mtihani wa kukosa afya iliyokuwa njema. Hasa kama vitu vyote hivi vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini tunapokuta vitu kama hivi tunamsahau Allah subhanahu wa ta'ala na tunakimbilia kuvaa mahirizi na kufanya vitu vya ajabu? Ndugu zangu, tujitathmini, isitoshe tumtawakal Allah kwa kule kumtawakal, na tuhakikishe ya kwamba Mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, mpaka ifike stage ambayo tuache kufanya shirki, tufanye ibada ya kujitibu kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kupitia adhkar na majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbuke kwamba tujiepushe na kuvuka mipaka au kuchupa mipaka. Pale tupokosea, Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba tusamehe. Pale tupopatia, Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba asitupe ile hali ya kujivuna, asitupe ile hali ya kufanya ria, ila atupe ile hali ya kufua na watu wenye ikhlas, ya kwamba tunafanya hivi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi tunavyoelezea pate kuwasaidia watu biidhnillahi ta'ala. Ikiwa bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, share video zetu kwa wingi zipate kuwafikia watu wengine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.